Aina hii katika ligi zetu. Ukiangalia ligi kuu sasa hivi hawana mchezo wa aina hii. Kwa hiyo hii ni mechi, tuseme ni mechi special. Ni mechi special ambayo itavuta hisia za watu, itavuta hisia za kila namna, hamasa itakuwa kubwa, na ndio mpira ligi zinapokuwa zinachangamka. Kwa hiyo hata wale sponsor wanapoona pengine ya mashabiki kwa wingi, utulivu, amani, tunaamini kila kitu kitakwenda vizuri. Lakini la mwisho labda kwa upande wetu tuwaombe tu wale waamuzi ambao watakuwa na dhamana kubwa katika mchezo huu. Hatusemi labda kwa kuhofia, tunatoa ile tension kabisa kwamba hii ni mechi. Wenzetu wamejipanga kuhakikisha wanahitaji ushindi, lakini the same Kundemba tumejipanga kuhakikisha tunahitaji ushindi. Sasa nini kitatoka kufanyika? Mwamuzi kusimama katikati, kutafsiri vizuri na kwa usahihi zile sheria 17 za mpira, na mwenye haki yake aweze kushinda, aidha iwe Kundemba au awe Mlandege. Akideserve kushinda basi aweze kushinda, lakini kusiwe na yale makando kando, kwa sababu kuna tabia zile za baadhi ya waamuzi kuogopa. Kwa tunaomba bodi ya ligi wawe makini sana katika kuhakikisha kwamba waamuzi wanaowapa mechi hii basi waweze kutafsiri kwa usahihi sheria ili washabiki wa enjoy kuangalia dabi ya majirani. Na sisi tuseme kama Kundemba tunawaahidi washabiki na wadau wote watakaofika kesho wataenjoy soka. Enjoy soka. Kundemba tunataka kuonyesha nini tunataka kufanya katika mchezo wa kesho. Asante sana. Sisi hatuna experience player kama waliokuwa nao, lakini tuna wachezaji ambao tunaamini ni wote pale ukiwa na kwa jina la Kijo Nadir Nyoni, ni mwalimu msaidizi wa timu ya Kundemba FC, timu ambayo siku ya kesho tarehe 5 na majira saa 1 tuna mchezo wetu wa dabi ya majirani. Na niseme kaka zetu wa Mlandege, sema kaka zetu kwa sababu tayari wao wametutangulia.
Naitwa Mohamed Faki ya ni kocha wa Kundemba FC. Mimi nahisi kocha kishamaliza yote, labda kwa uchache tu wangu kwa kuzungumzia kwa mechi tunakabiliana nayo kesho ni ngumu, kwa upande wa wengine ni rahisi, lakini siwezi kusema urahisi wapinzani wetu. La pili, tumejiandaa vizuri kwa kuwa.